I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Praise God. From wherever you are watching us, I want to take this opportunity to welcome you to this service. And we are coming to you from our Gospel Outreach Church in Salgaa. My name is Reverend John Gatata. I'm saved. The Lord is my Savior. So my message today, I want to speak about the purpose of suffering. Bwana asifiwe sana. This is just about the purpose of suffering according to the Bible. Praise the name of the Lord. Because sometimes you ask, why do we go through very hard times? Is it because God is not pleased with us? Is it because of sin? Is it because God wants to be glorified? But then why do the righteous people go through very hard times and suffer a lot? We are going to see from the Bible, from the book of Job, a few lines. We'll read a few lines. But when you read in chapter 1, we read about, from verse 1, we talk about the life of Job. But when we see then, in chapter 1, Job faced a lot of suffering. He lost his 10 children. He lost his wealth and servants. Then when you come to Job chapter 2, again, you find that Job was faced with a dreaded skin disease and boils that came upon him. Until in chapter 3, Job now cursed the day he was born. But when you go now from chapter number 4 to chapter number 31, now we see some friends of Job who came to console him. These friends are Eliphaz, Bildad, and Zophar. They came to mourn with him. But in their mourning, that is from chapter 4 to 31, we see them discussing the reason why Job was suffering. Praise the name of the Lord. And according to them, is that suffering or what Job was going through was because of sin, because he was not clean. Praise the name of the Lord. But we see Job also talking to them and to answer them in Job chapter number 21, verse 30. Job 21, verse 30. It says, evil people are spared in times of calamity and allowed to escape disaster. Praise the name of the Lord. Now, Job is trying to say That also you are talking about what happens to me is because of sin. But he says, no. Yes, evil people are deserved for calamity. They are reserved for the day of destruction. But in other words, Job was trying to say, it is God who rules the affairs of men. Praise God. So, Job never doubts God. But the reason why the righteous people suffer is not very clear, because he only talks about how clean he is and how evil people are supposed to face calamity and destruction, but he does not give the answer. And so in Job 32 verse 1, the Bible says that three men ceased to answer Job because he was righteous in his own eyes. Praise the name of the Lord. They refused to reply further to him because he kept insisting on his innocence. They were telling him, wewe ni dhambi. Job, kuna kitu umefanyia Mungu. Job anaambia, kiaje bwana? Mimi niko mweupe. Bwana asifiwe sana. Anambia, wewe chunguza. Aldoeketa. Kuna kitu wewe umemfanyia Mungu tu. Kama vile kawaida ya watu, wakati wowote ukiwa na shida, wanaanza kutafuta ni nini umemfanyia Mungu, umemkosea kiaje. Lakini Job alijitetea, maandiko inasema hao watu wakamnyamazia because he kept insisting on his innocence. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But someone now comes and his name is called Elihu. Elihu. In Job 32, verse 2 to 5, panatokea jamaa huyu anaitwa Elihu, ambaye anasema, then Elihu, son of Barachel, the Buzite, of the clan of Ram, became angry. He was angry because Job refused to admit that he had sinned and that God was right in punishing him. He was also angry with Job's three friends, for they made God appear to be wrong by their inability to answer Job's argument. Hey. But Elihu had waited for the others to speak to Job because they were older than he. This is very interesting, eh? But when he saw that they had no further reply, now he spoke out angrily. There comes a man by the name of Elihu, and this person is angry. But the Bible says he had kept quiet because the people who were arguing are older than him. And he could not speak when they speak. So he decided when they all kept quiet, now he started speaking angrily. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. In Job 33 from verse 8 to verse 12, it says, you have spoken in my hearing, and I have heard your very words. You said, I am pure. I am without sin. I am innocent. I have no guilt. I heard that one. Anamwambia Job, hiyo nilisikia ukisema na masikio yangu. And God is picking a quarrel with me, and he considers me his enemy. He puts my feet in the stocks and watches my every move. But you are wrong, and I will show you why. For God is greater than human being. Bwana asifiwe sana. You see, this young man is trying to argue his points. He says, Job, mi nimesikia ukiongea hii mambo. Kwa masikio yangu tu, nimekusikia vizuri, lakini wacha nikwambie, kuna mahali tu umepotea. Bwana asifiwe sana.
Because God is greater than human being. In other words, he is trying to bring a point to say that it is only God who is perfect. Bwana asifiwe sana. Anajaribu kuleta maoni haya ya kwamba ni Mungu tu ambaye ako perfect. Sisi wengine ni wanadamu na tunaweza kukosa. Bwana asifiwe sana. In other words, alikuwa anajaribu kumwambia Job, ndio kwanza saa hii nimeanza kuona kitu ndani yako ya kwamba kwa vile Mungu alitangulia kusema you are righteous, umeanza kuwa na kiburi ya kwamba you are clean. But Job, wacha nikuambie, nobody. Bwana asifiwe sana. It is only God who can stand and say so. Wapendwa, wacheni tuache kukondemu watu wengine. Sometimes unaweza kujiona msafi sana, unaangalia ule unasema ule, hii ni product ya shetani, huyu hii ni jehanamu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unaona tu wewe tu ndio umequalify kuona mbingu. Bwana asifiwe sana. It is not good because being righteous, kuwa mwenye haki, sio kusema hauwezi kutenda dhambi. Maandiko inatuambia hivi ya kwamba Abraham was a just man, even Lot. Bwana asifiwe sana. Abraham baba wetu wa imani, alifanyika mwenye haki kwa sababu ya kuamini. Tunafanyika wenye haki kwa sababu ya kuamini. Kutoka baada ya kuamini tunaanza safari ya kuwa watakatifu. Ndio maandiko inasema, basi iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. It is a process. Abraham aliitwa mwenye haki, lakini bado maandiko inatuambia kwamba hata katika haki yake Abraham alisema uongo. Akasema Sara, huyu Sara ni dada yangu, sio bibi yangu. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hiyo dhambi ya kuongea uongo ikipitishwa hata kwa Isaac. Hata Isaac akasema mke wake sio bibi yake. Bwana asifiwe sana. But he was righteous, alikuwa mwenye haki. Maandiko inasema Lot was a just man, but through what he saw and what he heard, he vexed his soul. Alitesa nafsi yake kwa sababu ya mambo aliyoyaona kule Gomora. Bwana asifiwe sana. So it's very important for us to understand that what we see and what we hear inaweza chafua moyo wako. Bwana asifiwe sana. That is why jichunge sana, ni mambo gani unaonaga, hata vipindi ya TV ni gani unaangalia. Jichunge sana, hata nyimbo unasikizaga za aina gani. Sio kufungulia tu radio volume yote, na ule wimbo unaimbwa pale ni nyimbo tu hata hujui ni za Kilingala, mpaka unajikuta tu wewe umeokoka na bado unaendelea na hiyo tune tu, na si ni wimbo. Bwana asifiwe sana. What he saw and what he heard, he vexed his soul. So this man Elihu is trying to bring a point to this person called Job. Job, sikia hii maneno. Only God is perfect. But we need to work hard so that we can be perfect, we can be holy. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So this man, he makes it clear that being righteous does not mean you are without sin. But there are still some sin in you that need to be rooted out. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So he says God is great than anybody. The number two now, he also explains a few things why the righteous suffer. We can read from verse 17, the same 33. He now talks about something very important. Anaongea juu ya kitu hapa, anasema, he makes them turn from doing wrong. He keeps them from pride. He protects them from the grave.
from crossing over the river of death. Now, this is something that Elihu says, that sometimes the reason why we suffer is because, number one, there are times we suffer because God is keeping us from wrongdoing. Kuna wakati, sio ati kwa sababu tuko na dhambi, lakini kuna mambo Mungu ataachilia ambayo itakuzuia wewe kuzama katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Itakuzuia wewe kuendelea kutenda maovu, ndivyo anasema. Pia anasema wakati mwingine tunapitia mateso ili kuwa humbled, ili Mungu adeal na kiburi ambayo iko katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kujiinua. So Mungu sometimes analeta tu haya mambo ili adeal na hiyo kiburi, ili upate kunyenyekea. Na hata sio hivyo, anasema pia Mungu wakati mwingine, so that he can keep us, he protect us from the grave. He can keep us from dangers. Bwana asifiwe sana. There are suffering that God allows to protect us from danger and from crossing over to destruction. Bwana asifiwe sana. So in other words, God's purpose in the suffering of righteous is not to punish, but to save. Very important. He lets it happen so that he can save us. To save his people from pride. To save him from going deeper into sin. To bring him back from the pit of destruction and ultimately from death. Bwana asifiwe sana. And then he continued to say that suffering makes the righteous aware of his sinful nature. Job 36 verse 8. And if they are bound in fetters of adversity and held by cords of affliction, then he shows to them the true character of their deeds and their transgressions, that they have acted arrogantly with presumption and self-sufficiency. Bwana asifiwe sana. So suffering makes the righteous person to be aware of his ways. In other words, he's saying when he puts them into suffering, he brings out their character. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Then when you read verse 10, it says, he also opens their ears to instruction and discipline and commands that they return from iniquity. Suffering makes the righteous listen to correction. This is what he says. And when you read Psalms 119, verse 71, David says, it is good for me that I have been afflicted, that I might learn your statutes. So sometimes suffering makes the righteous listen to correction. And this is what David is saying. It is good that I was afflicted, because now I might learn your statutes. Bwana Yesu asifiwe sana. So according to Elihu, what happens when the wicked suffer? According to Elihu, he says in Job that 6 verse 13 and 14, when the wicked suffer, according to Elihu, but the godless and profane in heart heap up anger at the divine discipline. They do not cry to him when he binds them with cords of affliction. And then they die in youth, and their life perishes among the unclean, those who are sodomites. So Elihu says, when the wicked suffer, they experience destruction. This is what he's saying. They die in youth, and their life perishes among the unclean. They experience destruction. And then he says, what happens when the righteous suffer? Verse 15 and 16. He delivers the afflicted in their affliction and opens their ears to his voice.
in adversity. Verse 16, indeed, God would have allured you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity, privation, and that which would be set on your table would be full of fatness. Praise the name of the Lord. So what does it mean? That when the righteous suffer, number one, God delivers them. Number two, God opens their ears so that they may hear. Number three, God speaks in their sufferings. And of course, number four, they experience deliverance. And finally, their purpose from God is not destruction, but to save them. Praise the name of the Lord. So wapendwa, saa zingine tunapitia magumu, lakini wapendwa, Mungu ako na kusudi yetu. Wakati unaona unapitia hali ngumu, kuna mambo Mungu anataka uyaelewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anakufundisha. Kuna watu wengi unasikia kwamba nilipokuwa mgonjwa sana nilijifunza, Mungu alinifunza kitu fulani. Nilipokuwa mgonjwa nilisikia jambo fulani. Wakati mwingine we miss the purpose of God in our suffering, kwa sababu tunaona ni kana kwamba Mungu tu ameachilia suffering kutumaliza. Leo ujue ya kwamba kusudi la Mungu ni kwamba katika hayo mateso anayaleta ili apate kukuokoa wewe. Anayaleta ili akufungue masikio yako ya kiroho upate kumsikia anavyosema. Analeta ili akunenee. Bwana asifiwe sana. Na akuokoe, bali haleti mateso kwa mwenye haki ili kummaliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunapitia mambo magumu sana, na saa zingine tunakuwa na maswali mengi sana, na saa zingine tunajiuliza hata sisi. Lakini kulingana na Elihu ambaye alikuta wajamaa wakisemezana, wakilaumiana, anawaletea mfano, anawaambia sikieni hapa. Mungu wakati wote analeta jambo mateso kwa mwenye haki, yeye huleta ili kuokoa huo mtu. Bwana asifiwe sana. Ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mateso mengine Mungu anaachilia kwa maisha yako ili na yeye apate kujitukuza. Kama Ayubu, maandiko inasema wakati walipokuwa yeye Mungu na watu wake wakiongea, mara tu shetani ametokea from nowhere. Na Mungu akamuuliza, ni aje bwana, ulikuwa wapi? Sema, nimetoka huku, sijui na huku na kule. Kauliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Sema, mtumishi wako Ayubu nimemwona, lakini Ayubu hakupendi. Ni juu hii mali umempea, watoto umempea mali hizo tu, muondolee hizo, uone hiyo mtu yule atakugeuka. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo mengine Mungu anaachilia kwa maisha yako ili tu apate kujitukuza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuna wakati mwingine Mungu anaachilia mambo kwa maisha yako kwa sababu anataka kupruvia shetani ya kwamba wewe ni wake, shetani apende asipende. Bwana asifiwe sana. There are times anaruhusu shetani. Kumbuka maandiko inasema hakuna jaribu ambalo litaachiliwa ambalo ni zaidi yako, ambalo litakushinda. Bwana asifiwe sana. So Mungu anajuaga. Lakini Mungu kama vile alisema, enda mjaribu na utaona huyu ni mtu wangu kabisa. Kuna wakati mwingine Mungu anataka kupruvia shetani that so and so, huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mtu ambaye Ninamtumainia. Bwana asifiwe sana. And that is why James, in James chapter 1 and verse 2, consider it wholly joyful, my brethren, whenever you are developed in or encounter trials of any sort or fall into various temptations. James says, consider it to be joyful. Praise the name of the Lord. And when you read in 2 Corinthians chapter number 1, verse 8, also Paul says this. For we do not want you to be uninformed, or rather ignorant, brethren, about the affliction and oppressing distress which befell us in the province of Asia. How we were so utterly unbearably weighed down and crushed that we despaired even of life itself. Indeed, we felt within ourselves that we have received the very sentence of death, but that was to keep us from trusting in and depending on ourselves instead of God who raised the dead. Bwana asifiwe sana. This is Paul. Paulo anasema, we do not want you brethren to be ignorant of our troubles that came to us in Asia. He says, we were pressed to measure. Tulikuwa tumesukumwa kabisa above strength. Yaani Paul anasema tulisukumwa na mambo mpaka tukafikiri sasa hii ni ya kutuua. Bwana asifiwe sana. You see, Paul mwenye mnajua na ile mambo alipitia na vile alishinda, lakini bado anasema tulikuwa tumefika mahali we were giving up. Praise God. But then he says this, in verse 9, that indeed we felt that we had received the sentence of death. But I like this part B of it. But he says, but all that we are faced with was to make us rely not on ourselves, but on God who raised the dead. Bwana asifiwe sana. So you see, Mungu aliachilia mateso fulani kwa Paulo na hiyo kundi, na anasema haikuwa ya kutumaliza, ilikuwa ya kufanya tuache kujitegemea. Kuna mahali tulikuwa tumeona tukifanya mambo kama ni sisi, lakini hiyo ilikuwa ya kutunyenyekeza ili tuweze kumtumainia yeye ambaye aliinua wafu, alifufua wafu. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tukiona mateso tusione kama imekuja kutumaliza. It is only to save us and to make us stronger and to make us better. Bwana asifiwe sana. So today, wewe ambao umesikia ujumbe huu na labda umepitia mateso fulani kimaisha, kuna mambo hata unashindwa kujibu, katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba utatoka pale ukiwa kama dhahabu iliyosafishwa na moto. Dhahabu pia ili iweze kung'ara lazima ipitishiwe kwa moto. Bwana asifiwe sana. Na hata na wewe ninakutangazia utasimama. Bwana asifiwe sana. Mateso unayopitia hayatakushinda, bali utasimama na utatoka na ushuhuda, na utatoka ukiwa bora kuliko vile ulivyoingia katika mateso hayo. Na Mungu wa uzima apate kuwabariki na kubariki neno lake. Amen.